Kuna bahati kubwa kama hiyo? Miaka 20 ijayo utakuwa hata umri wangu hujaufikia. Miaka 20 ijayo ni marais wangapi? Wanne. Kumbe unaweza ukapanga kuwa rais na ukawa. Uongo? Yaani humu mnaongea na watoto ambao miaka 20 ijayo mtakuwa bado vijana. Umri wangu hamjaufikia. How can you fail ukiwa na muda wote huo kwenye maisha? Cha msingi ni kuplan na kupanga. Hapo la kwanza nimeandika vision and what? Focus. What do we mean by vision? Tunamaanisha nini tunaposema maono? Unajua kuna kuona na kuna kutizama. Vision and focus. Maono yako. Unajua kuna kuona kwa macho. Unaona macho yangu? Na waona wote. Lakini kuna kuona kwa akili. Mental vision. Sawa? Yaani hapo ulipo unaweza ukafumba macho ukaona nyumbani. Uongo kweli? Hapo ulipokaa ukifumba macho unaweza ukaona wapi? Nyumbani. Ingawa huko nyumbani. Tumeelewana? Vision ni vile utakavyokuwa baadaye. Na hiyo baadaye inaanza dakika moja inayofuata kuanzia sasa hivi. What do you want to be? Unataka kuwa nani? Unataka kufika wapi? Unataka pesa shilingi ngapi? Unataka elimu kwa kiwango gani? Ikusaidie nini? That's a vision of yourself. Uwe na uwezo wa kujitazama hivi, miaka 20 ijayo mimi Shigongo nitakuwa hapo. Haujafika, lakini unajitazama unasema, na hakuna mwanadamu wa kunizuia kufika. Lazima nifike. Hata kama atasimama nani mbele yangu, lazima nifike. You speak with conviction na unaandika kwamba miaka 10 ijayo nataka niwe nimeshafika hapa. Kisimame nini mbele yangu nitafika. Ije mvua, ije jua, nitafika. You see yourself there. You start enjoying yale maisha kule. Naishi kwenye nyumba ya kupanga, mwenye nyumba ananisumbua, ananiharas kila siku, ananidhalilisha mbele ya watoto wangu, anataka kunitolea vyombo vyangu nje. Lakini nasema siku moja nitakuja kuwa na nyumba kubwa kuliko ya baba mwenye nyumba. Unaanza kuiona ile nyumba kwenye akili yako. That's a vision. How many of us have a vision? Nani ana maono ya kwamba nataka kufika wapi kesho kutwa, mwaka kesho, miaka 20? Lazima ujue leo na uandike kwamba niko Bwiru Girls nasoma ili niwe wapi, nifike wapi. Usukumani, mimi Msukuma, huwa kuna msemo mtu anaweza akatoka hajui anaenda wapi. Na nadhani sio Wasukuma peke yake. Unaweza ukatoka hujui unaenda wapi. Alafu mtu anakuuliza, Eric unaenda wapi? Ah, nanyosha nyosha miguu hapa. Ushagasikia huo msemo? Wangapi huwa mnanyosha nyosha miguu? Nanyosha nyosha nini? Mtu ananyosha nyosha miguu kuna mahali anakwenda? Mtu anayenyosha nyosha miguu kuna mahali anakwenda? Hamna anapokwenda, ananyosha nyosha nini? Wasukuma wanasema de yela yela. Yaani ninatembea tembea. Usiingie kwenye maisha na attitude ya kutembea tembea. Ingie kwenye maisha ukiwa unajua unakwenda wapi. Na wewe ndio ukae kwenye steering ya maisha yako. Huwa nawaambia watu mara kwa mara kwamba mimi nilisoma la saba nikafeli, nikafeli tena. Nikasema mimi mambo ya shule shule haya nafikiri Mungu hakuniandikia. Sio, umenielewa? Maana mimi sijawahi kukaa darasani mwalimu anamfundisha eti sijui form 1, form 2, form 3, sijawahi kukaa. Wala siwezi kukudanganya. Kama mtu anabisha aende huko NECTA sijui mkapekue. Mimi nawaambiaga watu mimi sijasoma sekondari, nasema haiwezekani Eric unataka kujitafutia tu sifa. Jamani, unaweza kuwadanganya Watanzania hivi hasa sitokeze hata mmoja kusema tulisoma naye Nsumba. Eti sijasoma sekondari. Lakini maishani mwangu nisemaga hivi, one day I'll become a PhD holder. Si umenielewa? That was a vision for me.
Nikaandika siku moja takuja niwe PhD holder. Kulikuwa na PhD holder mmoja kutoka Ukerewe anaitwa Professor nani yule alikuwa na upara? Machunda. Unanielewa? Nilikuwa nampenda sana yule mzee. Nikasema siku moja na mimi ingawa nimeshindwa la saba, siku moja nitakuja kuwa PhD holder. Hebu tazama, nimefeli la saba, nimeingia kwenye biashara, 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 biashara. Sasa that's another story for another day anyways. Sikia, sikufaulu mimi sekondari, sikusoma. Baadaye na nilichukulia mjinga kwa sababu nilifeli mara ngapi? Mara mbili. Hebu sikia hii story, labda itamtia moyo mtu mahali fulani. Baadaye nimeshaanza biashara, nimeshagombea ubunge mwaka 2010 nikashindwa. Na wakati nagombea ubunge, watu wote walikuwa wananiambia hivi, huyu la saba. Yaani ile la saba ilininyanyasa. Nikasema yani hawa subiri. Nikashindwa wakati ule kwa sababu nilikuwa natukana na neno la saba, si ndio? Ah, huyu standard 7 LOI. Nikasema hawa uchaguzi mwingine utakapokuja nitakuwa mimi sio la saba. Nilishasema toka mwanzo kama nitaka siku moja maishani mwangu mimi niwe PhD. Unanielewa? Uchaguzi wa 2015 sikugombea. Sawa? Lakini nilianza kusoma. Nilirudi shule. Hapa huyu aliyekuwa anatangaza hapa anajua. Yuko wapi yule mwenye suti? Anajua. Nilirudi shule kuanza kusoma. Mwaka 2017 nikaingia Tumaini University. Shahada ya kwanza ya mawasiliano ya umma. Shahada ya kwanza kutoka bila sekondari. Sasa usiniulize ilikuwaje. Unawezaje kutoka la saba mpaka chuo kikuu? Umeelewa? Nikaenda Tumaini University nikafanya shahada ya kwanza ya mawasiliano ya umma. Nikamaliza 2020. Wakati naenda kugombea ubunge 2020 nilikuwa na shahada hii. Nikawa neno la huyu la saba nimelizima. Baada ya kumaliza tu nikaanza degree ya pili Open University, nikamaliza. Sasa hivi nafanya PhD University of Dar es Salaam. I said it when I was very young then, kwamba one day I'll be a PhD holder. Na mwaka 2028 mtaona nimevaa joho la PhD. It was a vision and I kept focus. Kwa hiyo kwenye maisha haya mwanangu, uwe na maono na umaintain focus. Hakuna mtu wa kukuyumbisha, hamna mtu wa kukubabaisha, hamna mtu wa kukutoa. Lazima utafika, watake wasitake. Amen. So number one, you must have a vision for your life. Kama mwanangu leo ukirudi nyumbani kama una vision, andika. Usiogope kuandika maono makubwa. Sawa? Mimi nitakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Andika ambavyo Roho Mtakatifu atakusemesha, andika. Na kuanzia leo uanze kupambana kwenda mbele mpaka ndoto hiyo itimie. Hata kama dunia nzima itakaa mbele yako kukuzuia, lakini endelea kupambana. Hapa siongei na mtu mdogo. Trust me. Hapa siongei na mtu mdogo. Na leo mimi nitapiga picha na nyinyi wote. Kusudi siku nitakapokuja ofisini kwako, walinzi wakinizuia niwaonyeshe picha. Na picha nitakayopiga na nyinyi nitaitumia kukopa. Kwa sababu kuna waziri wa fedha humu ndani amekaa ananisikiliza. Eti nikose waziri mkuu humu? Inawezekana kweli? Yaani katika watu wote hawa nikose waziri mkuu? Ah, mwanangu tunapiga picha. Na hiyo picha ukishakuwa waziri mkuu naisafisha kubwa. Naiweka sebuleni. Mnamwona waziri mkuu wenu si huyu hapa, alikuwa katoto kadogo kabisa. Nilimuita pale mbele nikaa naongea naye, kaone haka hapa. Kumbe ndio haka katoto. So you must have a vision for your life. Let's go to slide number 2.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, Like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.